Yes, bana falia tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu dimbani. Jina langu naitwa Cisco Mwamba kweli kweli, kutoka kwenye milima Uluguru, Morogoro mji kasoro bahari. Hatimaye Young Africans wametangaza kumpa thank you Miloud, lakini sisi bwana tulikuwa mbele ya muda. Tulishai kukwambia miezi mitatu nyuma ya kwamba Miloud akimaliza mkataba na Yanga ndio baba Jeni bye bye. Sasa jiulize vizuri, hizi taarifa bwana huwa wanazipata wapi akina Cisco kabla hata ya ligi kuisha wamezitoa, lakini ikumbukwe siku moja kabla ya kuagwa na sisi tulipita naye hapa ya kwamba Yanga wana mpango naye na tulitaja ni timu ambayo imempatia mkataba. Sasa leo tumerejea tena kukupa taarifa mpya, kocha mpya ndani ya kikosi cha Yanga Afrika. Shughuli ni nzito kweli kweli. Yanga wanakuambia wanakata mti, wanapanda mti.
Swadakta.
Steven Mapunda, uko vizuri?
Ah, mimi niko vizuri, niko vizuri, yaani silalamiki hata kidogo.
Yes, uzima upo na haulalamiki. Okay.
Zaidi zaidi namshukuru aliye juu, maana yeye ndiyo Maulana kabisa.
Bana. Na mimi silalamiki kwa sababu nguvu kubwa na ipata kutoka kwa Tan Nice, mabingwa hawa wanatengeneza pool table za aina zote, lakini pool table zao bwana zinapatikana kulingana na okoto lako.
Mm. Mm. Ndio,
Cha kufanya ni kufika kiwandani maeneo ya Mabibo Hostel ili uweze kujipatia bidhaa bora kwa gharama nafuu.
ndio. Eh bwana,
Unanipata vizuri eh?
sawa sawa, na kupata vizuri mno.
Lakini Tan Nice bwana, pool table zao zinapatikana kulingana na okoto lako.
Eh.
Yani pale achi mtu, ziko za bei tofauti tofauti.
Mm.
Kwa hiyo fanya maamuzi pap, upate pool table yako chap.
Upate hapo sawa.
Unanipata vizuri?
Ah, hapo sina maswali.
Bwana, shughuli imekwisha Young Africans na Miloud.
Yes,
Lakini ukurasa mpya unafunguliwa na atakayekwenda kufungua ukurasa mpya ndani ya kikosi cha Yanga ni kocha Rhulani Mokwena kutoka pale South Africa.
umefunguliwa. Ndio, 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 ndio,
Kocha huyu ambaye alipita Mamelodi Sundowns, lakini pia alikwenda katika timu ya Wydad Athletics Casablanca na ameachana nayo rasmi, tunalifahamu hilo.
ndio, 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 kabisa kabisa.
Timu nyingi zilikuwa zinamtaka, lakini mwisho wa siku Young Africans wamewini vita.
Mm. Mm. Wamewini battle.
Na taarifa pia zikufikie, Young Africans walishamtangulizia mpaka pesa ya awali.
E bwana, du. Na ndio maana nilikuzuia sana sana kuitoa hii kodi mapema, lakini kwa sababu tumeshajiridhisha kwamba kwa sasa tunatakiwa tuwarejee wana Data Sport na kuweza kuwapa kilicho bora, basi funguka
Kwa hiyo huyu bwana yeah. Yes. Na sisi mara nyingi watu tunakuwaga mbele ya muda.
kabisa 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 kabisa.
Sasa tusipoteze muda. Steven Mapunda, Rhulani Mokwena ni kocha wa aina gani?
Ndio. Mm.
Na ukitazama aina yake ya ufundishaji ni kwa namna gani Young Africans huenda ukanufaika naye kuliko makocha wote waliopita.
Mm. Mm.
Ikumbukwe bwana, kocha ambaye alifungua njia ya mafanikio Young Africans ni Nasri Nabi, wengi hupenda kumuita baba.
Ah. Ndio. Yes. Kabisa. Profesa. Huyu Nabi ni profesa, wanamuita prof wa boli.
Yes, Profesa Waboli.
Yes, ya, katika karia ya ukocha yeye amepewa cheo cha profesa, lakini katika karia ya uchezaji ya hii role ya uprofesa amepewa Pacome Peodoh Zouzoua.
Okay. Okay.
Ukimwangalia Rhulani Mulungis Mokwena, huyu ni raia wa South Africa na ni kocha kijana sana kwa katika ardhi ya Afrika na ni kocha ambaye mwenye mafanikio makubwa na umri wake yeye ni miaka 38.
Yeah. Ndio. Okay.
Alizaliwa Januari 9 mwaka 1987.
Okay.
Huyu ni blaza wetu, yani sisi tunamuita bro.
Yeah.
Kwa hiyo ni kocha ambaye anapenda kuendana na kasi ya soka la kisasa, lakini pia wengi wanaenda mbali wanamuita huyu ni Guardiola wa Afrika kulingana na umbo lake lilivyo, lakini pia kulingana na namna ya timu yake anapenda icheze.
Okay. Okay.
Wengi wanapenda kumuita Guardiola wa Afrika.
Sawa.
Na huyu mtu alianza soka la vijana, lakini pia ashawahi kuitumikia Orlando Pirates kama assistant manager, lakini pia aliwahi kuitumikia pia Mamelodi Sundowns kama assistant manager kabla ya kuja kuwa kocha mkuu wa Mamelodi Sundowns.
Yeah. Ndio. Okay. Sawa.
Lakini pia baba yake ni former katika timu ya Orlando Pirates, yani wale waasisi wa timu ya Orlando Pirates, yeye baba yake pia ni muhusika.
Yeah.
Lakini pia ana mjomba yake naye pia anahusika katika timu ya Orlando Pirates. Kwa hiyo Huyu Rhulani Mlungisi Mokwena ni kocha ambaye ametoka kwenye familia yenye mizizi mikubwa katika soka.
Yeah. Yeah. Familia yao unaweza kusema nikatoka kwenye familia ya Chaboli.
Familia ya Chaboli.
Yani watu wa soka, watu wa mpira kweli, kuanzia mjomba, shangazi, mamdogo, baba, kila mtu analipenda gozi la ng'ombe.
Kabisa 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 kabisa.
Unanipata vizuri eh?
Yaani hapo umesema sawa bin sawia, jinsi alivyo Rhulani Mokwena, kwa sababu ni kijana ambaye yeye ujana wake mwingi ameutumia katika kufundisha toka katika soka la vijana.
Ndio. Okay.
Ukiangalia ile Silver United, yeye ndo alipoanzia pale kwenye youth program. Alianzia pale, lakini baadaye alienda Orlando Pirates akahudumu kama kwa miezi 5, baadaye akarudi akaenda Mamelodi Sundowns kama assistant manager, baadaye akaondoka akarudi tena Orlando Pirates, baadaye kutoka Orlando Pirates akarudi Mamelodi Sundowns akiwa kama kocha mkuu, kama kocha msaidizi, baadaye akaja kuwa kocha mkuu.
Akawa kocha mkuu.
Baada ya hapo alipoondoka Orlando Pirates, lakini nani Mamelodi Sundowns, nikukumbushe tu kwamba yeye pia ndiyo bingwa wa ile michuano ya FL ambayo kwa mara ya kwanza ilianzishwa Afrika.
Yeah.
Yeye ndio bingwa wa kwanza aliweza kutwaa katika ardhi ya Madiba.
Yeah. Hivi ile ndio inaitwa Super Cup.
Yes, FL African Super Cup.
Okay. Africa Super Cup.
Yes, umeona. Kwa yeye ndio kocha wa kwanza kulibeba lile kombe akiwa na Brazilian, African Brazilian ambao hawa ni Mamelodi Sundowns, wenye kijani na njano yao.
Kulibeba lile taji la FL. Mna jina mbele ameita nini?
Yeah.
Nini yellow? Nini? Abu yellow sijui.
Kitu kama hicho. Kwa hiyo hawa Orthobatho hawa wa South Africa ndio waliweza kuchukua ubingwa wa hiyo FL, lakini pia baada ya kumaliza na sintofahamu ndani ya Mamelodi Sundowns alikwenda nchini Morocco.
Yeah. Yeah. Okay.
Alipoenda nchini Morocco akawa katika timu ya Wydad Athletic. Hapo hakuweza kuhudumu kwa muda mrefu na hakuweza kuhudumu kwa mafanikio. Kwa sasa ni kocha aliye huru, ana mkataba na kifungo na sehemu yoyote.
Okay. Na timu yoyote ile ndio.
Kwa hiyo Yanga wakaona kwamba kocha huyu anaweza akatufaa katika malisho yetu.
Okay.
Na ukiangalia kiukweli kwa aina ya uchezaji wake na ukiangalia Dar es Salaam Young Africa wanaendana kifalsafa, kwa sababu falsafa kubwa huwa anabadilika kimfumo, lakini falsafa yake kubwa ambayo inamuongoza yeye, formation yake ambayo anapenda sana kuitumia ni 4-3-3 attacking.
Yeah. Okay.
Yani ni mtu ambaye huwa anapenda sana kuanza kukaba kuanzia juu mpaka kuja chini, akiwa anazuia akiwa na tahadhari ya kushambulia. Kwa anakuwa na hiyo mifumo ya kuweza kushambulia kwa urahisi, lakini pia anaposhambuliwa kuweza kuzuia pia kwa urahisi. Kwa hiyo hiyo ni formation ambayo mara nyingi sana Rhulani Mokwena hupenda kuitumia.
Okay.
Kwa wale ambao wanaifuatilia historia ya Afrika hapa Tanzania hatupata tabu sana, kwa sababu wanasema kwamba Wangoni asili yao ni Afrika ya Kusini.
Yes. Na sisi Waluguru pia asili yetu ni Afrika Kusini. Sisi Waluguru bwana, sisi tumetokea Afrika Kusini. Hiyo pia ndio asili ya Waluguru kama hujui, na kupatia hiyo kama breaking news, unanipata vizuri eh?
Bwana. Kwa hiyo Waluguru na Wangoni wana vinasaba vya kufanana. Basi sawa, na sisi kama wakina Mapunda tunamkaribisha Rhulani Mokwena kwamba bwana njoo, hapa ni kunyumba.
Ndio. Hapa ni nyumbani. Bana sawa, Steven Mapunda anaendelea kukumbusha wewe ambao unanifuatilia nyakati hizi, unazungumza naye hapa MC Cisco, MC ambaye pia unaweza kumkabidhi sherehe yako akaifanya kuwa bora bomba yenye mvuto zaidi. Unaweza kunipigia kupitia namba yangu ya simu ya 0782 055 044 kwa ajili ya kunipa kazi ya ukumbini ama shughuli yoyote ile nzito tunaweza tukaifanya ikawa nyepesi kweli kweli. Lakini nina huduma nyingi mno, na huduma ya MC pamoja na mziki, bila kusahau picha pamoja na video. Lakini kama itoshi bwana, tunatoa gari kwa ajili ya maharusi lakini kubwa zaidi pia ukumbini tunaweza tukakufungia TV kwa bei nafuu mno, yani watu wakaenjoy. Lakini wako mates ambao utawapata ili kuhakikisha jambo lako linakuwa jambo, wananogesha sherehe na zile champagne za ofa huwa hazisauliki, zote zinapatikana kwa gharama nafuu mno. Nipigie sasa kupitia nambari yangu ya simu ya 0782 055 044.
0782 055 044.
Bana, namba hiyo ni kwa ajili ya kuweka oda ya shughuli yako kwa ajili ya MC, au piga hiyo namba Kwa ajili ya kuhitaji tutangaze biashara yako, na biashara yako nataka uipromo, basi nicheki kupitia hiyo namba ili kwenye vipindi vyangu nihakikishe kwamba na ku promote na unapata wateja wengi. Lakini usipige kuniuliza masuala ya usajili. Bana, hii sio nzuri.
Mm.
Kuna watu tunaheshimiana kweli kweli, ipo siku nitakujibu vibaya ili uone kama nazingua, kwa sababu hizi namba ni za ofisi.
Mm.
Kwa hiyo kuna nyakati pia tuheshimu pia basi hata ofisi za watu.
Mm.
Bana, tumalizie Steven Mapunda.
Mm. Ndio. Ndio, ndio.
Kwa haya mambo jinsi yalivyo na hali jinsi ilivyo, unafikiri Mokwena
Ndio. Ndio. Mm.
ni kocha ambaye anaweza kuja kukata kiu ya wananchi kuchukua taji lolote la Afrika? Maana sasa hivi kiu ya wananchi sio tena ligi kuu ya soka Tanzania bara, wala si CRDB, si ngao ya jamii.
Eh, washavuka huko. Yes. Ndio.
Wao wanataka ubingwa wa kimataifa kwa aina ya Mokwena.
Mm.
Tutakuja kuzungumza.
Mm.
Kocha Mokwena pia anataka atoke na kitu kutokea pale kwenye timu ya Mamelodi Sundowns.
Mm. Mm. Mm.
Kuna mchezaji amemwambia kocha, toka uondoke.
Ah. Mm. Ndio. Ndio.
Ameletwa mchezaji, ameletwa kocha mwingine, sina furaha kwenye hii timu, na ni miongoni mwa wachezaji hatari sana Afrika.
Ndio. Ndio. Mm.
Mokwena anamwambia ngoja nitazame uwezekano wa kwenda na wewe kwenye ardhi ya Tanzania.
Ndio.
Soon tapata hizo taarifa.
Swadakta. Swadakta, swadakta. Ya, ukiangalia kwa aina ya kocha Mokwena anastahili kabisa kuja klabu kama ya Dar es Salaam Young Africa, na kama ulivyosema hapo kwamba kwa sasa Dar es Salaam Young Africa kiu yao kubwa ni kuona namna gani wanaweza wakatanua mbawa zao katika michuano ya kimataifa na kuweza kuleta taji la Afrika na kama sio kufika katika eneo zuri zaidi katika michuano ya Afrika, hususan klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu kila mmoja anatambua kwamba katika shirikisho wamefika katika hatua ya mwisho, lakini kilichobaki kwa sasa waweze kufanya maajabu katika klabu bingwa.
Yeah. Ndiyo. Yes. Okay.
Ukimwangalia Rulani Mokwena kwa aina ya profile aliyokuwa nayo na ushindani ambao aliokuwa nao, lakini pia vinasaba ambavyo alivyokuwa navyo kwa aina ya wachezaji.
Yeah.
Unajua kuna wachezaji wengine huwa wanatamani sana kupitia katika mikono ya kocha ambaye wanaona kabisa kwa kocha huyu huenda mimi ikawa sehemu ya mimi kuweza kufika hatua fulani. Kwa hiyo kwa sababu yeye tayari ana vinasaba vya namna hiyo, kwa hiyo inaweza ikawa pia ikajenga ushawishi kiurahisi kwa Dar es Salaam Young Africa kupata wachezaji wengine wenye cream ya kuweza kuleta ubingwa wa Afrika kiurahisi zaidi, kwa sababu kocha mwenyewe tayari anajiuza.
Okay.
Umeelewa bwana Cisco?
Yes.
Unajua katika maisha tukiachilia mbali mpira, labda turudi kwenye media, sawa eh? Labda unapozungumzia Data Sport ukasema kwamba tunamhitaji labda mtangazaji wa kike. Umeelewa vizuri?
Ndiyo.
Mtangazaji wa kike aje kwa ajili ya kuweza kufanya kazi Data Sport. Inawezekana kuna mtangazaji wa kike akaja Data Sport ili mradi tu kwa sababu ameona kwamba pale kuna Cisco J, kwamba nikifika pale kwa sababu kuna Cisco J nitaweza kupata platform ya kutosha, lakini pia nita gain experience kwa sababu ya uzoefu aliokuwa nao Cisco.
Yeah. Okay.
Naamini na mimi nikija nikicooperate naye inawezekana ikaniletea mimi mazingira ya kuweza kuvuka mbali zaidi katika career yangu.
Ndiyo.
Kwa hiyo inawezekana ikawa mwingine akaja kwa sababu tu kuna Cisco na pia kuna kugain experience, kwa hiyo akaja.
Okay.
Kwa hiyo ukijihamishia hiyo kwenye mpira, kuna wachezaji wengine unaweza ukawapata kwa sababu wanaamini kwanza kwa profile kubwa aliyokuwa nayo kocha, lakini pia formation ambazo alizokuwa nazo, lakini pia hata aina ya uchezaji ambayo anaupendelea.
Yeah.
Mimi naamini kwa kipaji nilichokuwa nacho, nikienda kwa Rulani Mlungisi Mokwena naweza nikafika mbali zaidi. Kwa hiyo pia inawezekana ikawa ni faida kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa, lakini pia ikawa faida zaidi kwa wachezaji ambao watapitia katika mikono ya huyu Guardiola wa Afrika.
Bana, nisikupotezee muda na naomba tu nikukumbushe ya kwamba ukitaka kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania, basi waamini Jaba Air Solutions International Trade, mabingwa wanasafirisha kwa kutumia ndege. Mzigo wako unafika kwa wakati ndani ya siku 3 4 mpaka siku 5, lakini gharama zao ni kitonga mseleleko. Wajaribu sasa ili uweze kujionea utofauti. Mimi naitwa Cisco, nimezungumza naye hapa Steven Mapunda, nyuma ya kamera yako Paco Mnyama, na mimi sina la ziada, inatosha kusema waila lika masalam.
Wassalam.